I now declare this wonderful NGCDF structure officially open for Ranje.
And Mheshimiwa Speaker, our intention, like we have said, tukienda kule Kibabii is an educational hub, kwa sababu mtu anaweza toka kwa ECD aende primary, aende secondary, aende university, akuja amalize na afundisha bila kupanda gari hata siku moja. So we also want to make Ranje an educational hub, kwa sababu tuna ECD, ingawa hiyo ECD unaona vile tunasema CDF inafanya kazi, unaona CDF, naona ECD vile iko. Ili mtu akitoka kwa ECD class anaenda primary, anaenda secondary, anaenda university, na ndio kwa sababu tunataka tuweke kanisa hapa pia, so that we can have holistic education for our people.
Kuna tofauti kubwa kati ya jengo hili na jengo la madarasa ya chekechea, that is nursery school. Mimi hii Bungoma for the last 3 years huwa naleta over 13 billion. And moyo wangu umesononeka sana walimu, moyo wangu ni mzito. Sijui watoto wa chekechea wa Ranje walikosea nani makosa. Lazima kuwe na uhusiano kati ya hatua ya mtoto mdogo na ruwaza ya kufanikiwa maishani. Yaani ruwaza ni vision. Watoto hawezi soma kwa mabati namna hii, alafu watoke hapo wawe na matumaini ya kuipanda ghorofa. Hapana. No. No. The Bible says, say the truth and the truth shall set you free. Ni finish kumalo. Nianguke nao. Hata nilikuwa nimeambia mheshimiwa principal, mwanakandarasi alikuwa ametuambia akipewa nafasi atabomoa hii ndio wahamie. Na nikaona si the best a county government can do is to get old, tired, rusty, rickety iron sheet. Children learn like any other children in the Republic of Kenya. Mwenye masikio haambiwi na mwenye macho haambiwi.
Ni kumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa John Makali kwa kunialika hapa kuja kufungua hili jengo la kifahari. Hii nyumba inaonekana smart. Hii nyumba imegharimu pesa kidogo sana kulingana na ile inafanywa kwingine, na tumezunguka ndani, inapendeza. Hii ni maendeleo mzuri ambayo itasaidia watoto wetu. Na washukuru wabunge wetu, seneta wetu, investor na mbunge wetu wa zamani kwa kuchukua time kuja hapa, MCS wetu, Father mwenye alitusomea misa, na Wakristo na waheshimiwa wananchi na vijana wetu ambao mko hapa. Sisi kama jamii ya Bungoma tunajivunia sana kaunti yetu na tunataka kaunti yetu isonge mbele. Hii CDF, mimi nilikuwa mbunge kabla ya CDF, nikakuwa mbunge wakati wa CDF na nikaacha CDF ikiendelea. Wakati koti ilisema CDF haina msingi wa kikabila, wa kikatiba, huyu Wamunyinyi ndiye tulisaidia akaweka mswada bungeni kuweka NGCDF kwa sababu yeye alikuwa mwenyekiti wa CDF. Na ukizunguka kila mahali mijengo kama hii Kutokana na pesa za CDF, prudent use of public resources can be explained through NG-CDF. Ndio mimi nimesema kwa vyovyote vile CDF itadumu. Nashukuru koti ya upeo kwa kuamua juzi ya kwamba CDF si kinyume ya katiba wala sheria yoyote, na hiyo kesi bado iko inaendelea. Kenya mzima, hata wakati tulipeleka mswada wa kikatiba kwa public participation, we got over 90% national approval to maintain NG-CDF. Kwa sababu wananchi wanajua kwamba ukizunguka kaunti zote za Kenya huwezi kukosa miradi ya CDF yenye inaonekana. Kwa hivyo leo tukiwa hapa ni kielelezo kwa Kenya mzima that CDF works and CDF is here to stay. Jambo la pili ni vile walimu wetu wamesema hapa, ukiwa na nyumba mzuri kama hii ni aibu kuwa na nyumba kama hii mbele yake. Hasa ile imeandikwa ECD block, na hiyo si block, ni mabati. Tunataka kuona mabadiliko because mtoto mdogo akienda shule, the first day counts. Akipata shule ni mzuri kuliko nyumbani kwenye anatoka, anatamani akuwe shule kila siku. Akipata shule iko kama vile hiyo ECD block iko, mtoto ataanza kulia akiambiwa enda shule. So tutabadilisha hiyo pia, tutazungumza na gavana wetu, MCA wetu yuko hapa. ECD is 100% devolved. Muhakikishe mnajengea msingi wa kufaa kwa watoto wetu.